Iko tofauti ya hasira na kisirani. Hasira haina shida sana. Nilikuwa nawaambia watu wengine, hasira Mungu ameiweka ndani yetu itusaidie kuwaonyesha wale tunaokaa nao wasivuke mpaka. Kwa hiyo hasira ni fence, watu wasivuke mipaka kukuhusu wewe. Amen. Na ndio maana sisi wote hapa, anyoshe mkono ambaye anasema pastor, mimi sina hasira. Kwa sababu kama huna hasira, hiyo nayo ni dalili ya ugonjwa, kwamba wewe mentality hauko sawa. Kwa sababu hasira Mungu aliiweka ndani yetu kwa makusudi. Hasira ni fence ya kuwaonyesha watu wasivuke nini? Mipaka. Unamtahadharisha mtu kwamba unakokwenda sio sawa. Amen. Na ndio maana hasira pia ni kipimo cha akili. Mtu yeyote mwenye akili timamu lazima hasira itakuwepo tu. Ndio maana Paulo alijua, ndio maana akasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Maana yake kukuonyesha kwamba ulichonifanyia sio sawa, sio makosa, na kuonyesha kwamba umevuka mpaka. Kwa mfano, nimekwambia tuanze kikao saa 4 kamili, alafu wewe unafika saa 5. Mimi kukuonyesha sura umekosea, sijakukosea, na kuonyesha umevuka mipaka ya kudharau masaa ya wenzako. Mimi tulikwambia saa 4, wewe unakuja saa 5. Lazima nikushitukie, lazima nikwambie what is this? Kwa nini? Usiseme hujaokoka. Nimeokoka na Yesu yuko ndani yangu, ila nakwambia ulichokifanya sio sawa. Ndio maana Biblia inasema mtu akikosea mkemee, karipia. Huwezi kumkaripia mtu huku nacheka. Lazima muonyeshe sura ya kazi. Amen. Unanisikia? Lakini hasira ikivuka kiwango ndo inatengeneza kitu kinaitwa kisirani, ambacho mtu akikufanyia jambo amekukasirisha, lakini unafika mahali unapandisha kisirani na kinachofuata unamblock. Unamwambia kuanzia leo mimi na wewe basi, mimi sita. Na wakati mwingine unaweza usimwambie, lakini ndani umemfuta, umemdriti. Kisirani kimekufanya umpoteze huyo mtu. Kwa hiyo lengo la somo hili ni kukusaidia usiwapoteze watu muhimu katika maisha yako. Nilikuwa nawaambia wenzenu huko Nairobi, Mungu alichokifanya kabla hajakuleta duniani, alikuandalia watu. Alikuandalia watu watakao kusaidia. Kwanza alimwandaa baba yako na mama yako kukuleta duniani. Pili, alimwandaa mkunga wa kumsaidia mama yako kukuleta duniani. Tatu, aliandaa madaktari wa kukutibu ukiwa mgonjwa. Aliandaa maloya kukusaidia unapoonewa. Aliandaa madereva wa kupeleke mahali unakotaka kwenda. Aliandaa watu wa kujenga barabara ndio upite vizuri. Aliandaa watu wa kutengeneza mahema ndio usinyeshewe na mvua. Aliandaa mafundi mitambo wawe wanakufungia vyombo unasikia vizuri. Aliandaa watu wa kutengeneza viti ndio ukae utulie. Aliandaa watu wa kila namna. Yaani hivi vyote viliandaliwa kabla wewe hujatokea duniani. Amen. Sasa kama Mungu alikuandalia watu wa kukusaidia, kinachokufanya upunguze hao watu ni kisirani. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Wagalatia mlango ule wa 5, Mi kazi yangu ni kumsaidia Paulo, kwa sababu Paulo wakati anataja dhambi, kuna dhambi aliona amechoka kutaja, kwa akaishia. Ukisoma ule mstari wa 21, yani 19 pale ametaja madhambi dhambi, ameyataja taja. Sasa mstari wa 21 ile Wagalatia 5, Wagalatia, mnaelewa Wagalatia? Kwa Kiingereza nawajua tu, najua hiyo mtahitaji. Wagalatia 5 mstari wa 20 na ngapi? 21. Ametaja taja madhambi, sasa anamalizia anasema husuda, ulevi na ulafi. Sasa mimi nataka kuhubiri hiyo inayofuata. Anasema na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba mtu atendaye mambo ya jinsia hiyo hata urithi ufalme wa nani? Sasa hayo mambo anayosema yanayofanana na hayo ndio Paulo hakutaja, mimi namsaidia kutaja. Yeye hakuandika, mimi namsaidia. Maana unaumiza kichwa, yanayofanana na hayo ni yapi? Ndio hayo mojawapo kisirani. Ndio maana nimewaambia nataka nifundishe wiki hii madhara ya kuishi na mtu mwenye kisirani. Hawa ni watu hatari. Na nikwambie, kabla sijaanza kuelezea madhara ya kuishi na mtu mwenye kisirani, labda nianze kwa nini tunakufundisha haya. Unajua watu wengine, Bishop, baba yangu umehubiri miaka mingi, unajua watu wengine wanafikiri tunapohubiri tunawaandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio mtazamo. Mimi nataka nikwambie, tunapokuhubiria tuna mambo mawili. Hilo la kwanza la wewe kwenda mbinguni, tunayemsaidia, tunasaidia project ya Yesu. Maana ndiye aliyesema anaenda mbinguni kutuandalia makao, atarudi kuja kutuchukua. Sasa sisi inatuhusu nini? Hiyo ni project ya nani? Kwenda wapi? Kuandaa nini? Ili aje afanyeje? Aje akuchukue uende huko. Sasa sisi tumehusika nini? Hii ni project ya mtu. Kwa hiyo sisi tunapokuhubiria tuna mambo mawili. Moja, tunamsaidia Yesu project yake isije kakosa watu wa kwenda. Lakini ya pili ambayo ndio inatuhusu sisi, tunapokufundisha haya madhara ya kuishi na mtu mwenye kisirani. Hivi mtu atakayeteseka kuishi na mwenye kisirani ni Yesu, ni sisi? Kwa hiyo tunapokufundisha nataka uelewe upande wa pili tunajisaidia sisi. Tunataka sisi, wewe ukisikia mafundisho haya, kisirani kikuondoke kwenye kichwa chako, ili ukiondolewa kisirani utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu moja ya vitu vitakavyotutesa ni kuishi na wewe mwenye kisirani. Kwa sababu si tunajua hata huko mbinguni unakotaka project ya Yesu, we mwenyewe huna haraka ya kwenda. Unatamani Yesu akuchukue usiku? Unatamani kuondoka? Huna. Ndio maana una bima ya afya, una madaktari wako, una nini, ili wawe wanakusogeza usiende haraka. Sasa kama huna haraka ya kwenda huko, maana yake unataka uendelee kukaa na sisi. Sasa kama ukiendelea kukaa na sisi kwa kisirani ulicho nacho, watakaoteseka ni nani? Si ni sisi. Kwa hiyo tunakuomba sana, hii semina ya mchana usikose. Tunyoshe kichwa chako ili wenzio tusaidike. Maana tutaishi na the right person. Maana sasa hivi unatunyanyasa, unatutesa, hatuna amani tunapokuwa na wewe. Kwa sababu mtu mwenye kisirani unaishije naye? Hakosolewi, ukimkosoa kidogo amekuzira, amekubroko. Ukimwelekeza amekuzira, amekubroko. Hata Wewe mfikiria unaishi na kamama kenye kisirani. Yaani kabibi kana kisirani. Hivi unaishije nako kwa amani hapo? Kuna bibi wa mtu hapa ambaye ameolewa. Punga mikono kama upo bibi wa mtu. Nyosha tu, hata kama bwana yako anateseka, nyosha tu. Si ni chaguo lake, alikuchagua. Kwani sisi tulihusika sisi? Nyosha tu kwamba niko hapa bibi ya mtu ambaye nampa pressure. Kuna wakati harari, kuna wakati hari, kuna wakati anakimbia nyumba. Msifikiri wageni wote wanaojaa kwenye mahoteli mkafikiri ni wageni kutoka mbali. Kuna watu wamechoka kukaa na kabibi kenye kisirani, anaona ili arare bora aende hoteli akaripie room ili aripie usingizi wake mwenyewe. Kule nyumbani sio kwamba kuna kunguni, kuna kakunguni mtu ambako kana kisirani. Kuna watu wamekimbia maua hii, wako Nairobi, wako Mombasa, ameacha kabibi peke yake. Mnauliza baba amesema anaenda kutafuta hela. Hapana, alienda kutafuta usingizi, alienda kutafuta utulivu. Amekaa na kabibi kana kisirani, hata kikauliza mbona leo kama chakula kimezidi chumvi? Ehe. Kwa hiyo mimi na mkono wa chumvi. Ehe. Sawa. Unashangaa tu jioni mtu apiki. Unajiuliza leo hatuli, mimi sina mkono wa chumvi. Katafute ambao hawana mkono wa chumvi. Hai, kameshazira tayari. Kamezira, hakataki. Sasa unajiuliza nitaishi na kabibi haka mpaka lini? Na wachungaji walisema mpaka kifo kitakapowatenganisha. Na unakaangalia kana afya, hakana mpango wa kufa leo wala kesho. Maana yake ni mateso ya maisha yako yote unaishi nako. Ndio maana lazima tuje akina Mgogo tukanyooshe yako kabibi, katulie, kisirani kiondoke, ukae na right person. Wangapi wanasema pastor, kesho nitakuwepo? Tuletee hicho kichwa tushughulike nacho, kwa sababu kisipopona sisi ndio tutakaoteseka. Amen. Hebu niambie pastor, una Wakristo kanisani visirani, ambaye hata ukimwambia punguza sauti, mimi punguza hiyo sauti iko juu, shusha. Kwa hiyo mimi iko juu, wengine wote ziko sawa. Amezira kuimba, amezira kila kitu. Sasa huyo Mkristo huwezi kumuuliza, huwezi kumwambia usifanye hivi, usifanye hivi. Ndio maana kwa sababu ya kujaza memba wenye visirani, wachungaji wameshaacha sasa hivi hata kukemea dhambi, kwa sababu ukikemea tu mwenye kisirani haji. Kwa tunachofanya ni kuwatamkia tu, pokea baraka. Sasa hizo baraka zinaanguka kwa mwenye kisirani. Baraka za aina gani hizi? Yaani mtu mwenye kisirani akibarikiwa tutafanyaje? Si tutateseka? Ndio maana wiki hii nataka nishughulike na kichwa chako, nishughulike nacho ili watu wa nyumbani mwako wapumzike. Sasa hivi ni mateso. Unakaa na limwanaume libaba lizima kabisa, lakini mama bibi anateseka nalo, lina kisirani, lina zila vyakula ovyo. Leo siri, we umekula wapi? Niache. Linapiga miayo usiku kucha. Mwanaume mzima anazila chakula nyumbani kwake. Yaani mke wake anapata tabu, anabembeleza watoto, anabembeleza na hili jitu zima na midevu yake, alafu linaenda kulala lina njaa. Mama anabembeleza, wewe kula kidogo, niache, niache. Alafu wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Wamama unavyomwona mke wako, mume wako ni wa kuondoka leo, si ana afya yote, unateseka naye mpaka lini? Niletee kesho ninyoshe kichwa chake, hicho kisirani kiishe.
Kwa hiyo tunahubiri, tunalenga mambo mangapi? Tusaidie project ya Yesu uende, hiyo haina shida. Ya pili, utusaidie kichwa chako kinyoke, tukae na watu sahihi. Amen. Kwa sababu wewe Mungu amekuweka tuishi na wewe. Ndio maana niliwaambia kipindi fulani kwamba Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu, si ndio? Kuna furaha mbinguni. Lakini unajiuliza mbinguni wanafurahia kwa sababu gani? Aliwahi kuwasumbua? Aliwahi kwenda huko? Sisi ndio tunapaswa tufurahi sana ukiwa born again, kwa sababu umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Ndio maana nilisema ikiwezekana mtu anapookoka tumwandalie na keki. Tuseme serious kabisa umekuwa born again, hautatusumbua, Yesu atatawala moyo wako, Tukisema kwenye maombi utaenda, Tukisema tufasti sawa, tukisema nini sawa, makasiriko na visirani vimeisha, Tukate keki tukulishe. Kwamba kula keki tumekombolewa. Kula keki kwa sababu msumbufu umeokoka. Kula keki kwa sababu sasa tutalala salama, tutaishi na wewe salama, hatutakuwa na mawazo tena kuhusu wewe. Kwa sababu nilikuwa nawaambia watu huko wiki iliyopita, hii dunia kama watu wangeishi maisha yaliyonyoka, dunia ni nzuri sana. Mateso mengi yasingekuwepo. Nilisema hata haya maduka, ungekuwa humkuti mtu mle ndani amepanga vitu vyake, ameweka bei, ameprice iko pale na kibox cha hela, unajichukulia, unajiwekea vitu, unaenda. Yeye anakuja tu kuangalia vimepungua, ajaze jaze, anaenda nyumbani. Pale kwenye sehemu ya kuuza mafuta unajiwekea mwenyewe, unamimina, unaacha hela, unaenda. Hakuna mwizi. Lakini sasa hivi hata nyumba zetu tunazoishi ni prison. Huwezi kuniambia ile nyumba unakaa ni nyumba ya binadamu wa kawaida. Ile ni prison. Ukiangalia madirisha ni machuma, machuma, machuma. Kwani usiku unatoroka? Pa kujiwekea hayo machuma, mafensi, mafensi, magri, manini, yote hayo unashughulika na roho ya mwizi. Sasa wezi wote wangekuwa wameokoka, wezi wote wako na Yesu, hivi tungekuwa tunaogopa nini? Tungekuwa tunaacha madirisha wazi hewa iingie, tunaacha milango wazi hewa iingie. Lakini sasa hivi ndio maana wengi tunaamka asubuhi hatuna nguvu, kwa sababu hewa unayovuta usiku ni carbon dioxide. Oxygen unavuta kwa dakika chache, ile ukitoa toa unaanza kuirudisha tena, maana madirisha yako tight, hakuna hela, hakuna hewa, unaogopa mwizi. Sasa huyu mwizi akiokoka, si ameturahisishia sisi? Amen. Kwa hiyo ndio maana nawaambia tunahubiri hapa na tutahubiri hata jioni, mikutano yote. Tuna mambo mawili tu: tusaidie wale ambao wanatusumbua na dhambi zao, Yesu awaokoe, awabadilishe, tukae nao kwa amani. Lakini pili, ukafike mbinguni, kwa sababu sasa hivi mbinguni kweli utaenda, lakini utaenda umechoka sana, na wewe utakuwa umetuchosha sana. Ndio maana umewahi kujiuliza swali, kwa nini Yesu anasema tukifika huko eti atasema poleni wanangu? Kwani tupewe pole? Tupewe pole kitu gani? Mwangalie jirani yako, mwambie nitapewa pole kwa sababu ya kuishi na wewe. Wewe ndio utakaye mchoshaji wangu. Anasema eti atatufuta machozi. Nani aliyetuliza? Ni haya ya tiagasi ya jenzi au machozi ambayo jirani yako huyu anatusumbua? Ni jirani huyo ndiye ambaye tunashughulika na kichwa chake ili wewe uwe salama. Nilikuwa nawaambia wachungaji huko na nilikuwa nawapa pole, kazi ya kutunza Wakristo sio kitu rahisi. Paulo anasema kwenye kitabu hicho cha Wagalatia hicho hicho mlango ule wa 6 mstari wa 8 na 9 10 hapo. Mstari wa 9 na 10 anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Kwa sababu tutalipwa kwa wakati wake tusipo.
Zimia roho. Sasa mimi nikawa nauliza Paulo, unasema tusichoke, tutakosaje kuchoka kama tunaishi na wachoshaji? Tumezungukwa na watu wanaotuchosha ambao hata tukitenda mema hawayaoni, hata tukiwasaidia hawasaidiki. Ndio maana nawaambia tenda mema kwa sababu wema uko ndani yako, lakini wale unaowatendea mema usifikiri wata appreciate. Wako watu hatumfanyie, ni mtu wa kisilani, hatumfanyie mema hayaoni. Ujaona mtu namtumia hela alafu anakulaumu, anasema umetuma exactly 100,000, hujaongezea ile ya kukata. Unamuuliza, ulikuwa unanidai? Hapana. Si nimekusaidia? Sasa hiyo wakikata haitakuwa 100,000. Nani aliyekwambia mimi nilikutumia ili utoe 100,000 kamili? Yaani unamsaidia mtu, unasema ngoja nimwachie nguo. Ehe, umeona nguo umevaa zimekuchosha, ndio umeamua mimi ndio niwe dustbin. Unamnunulia mpya, anasema unaninunulia hizi na pauka, mbona hujanipa za kwako hizo nzuri? Kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu sio kitu rahisi. Lazima tukuandae kisaikolojia. Hao watu unaofanya nao biashara, unaofanya nao kazi, uje hapa kila siku mchana na jioni tushughulike na kichwa chako. Moja, tukisaidie kisisumbue watu. Pili, tukuandae kuishi na hao wasumbufu utakaokaa nao.